Tatu ya elimu tunaita personal development, elimu ya kujiendeleza au elimu ya kujitambua. Elimu hii inakusaidia kujua wewe ni nani, uko duniani kufanya nini, una vipawa gani, unawezaje kuweka malengo kwenye maisha yako yakafanikiwa, unawezaje kujenga tabia za kukusaidia, unawezaje kujipangia vitu na kujenga nidhamu za maisha zinazoweza kufanikisha pia. Na elimu ya nne ambayo leo nitaigusia kidogo ni financial education, elimu ya fedha. Ni bahati mbaya sana kwamba tunaanza kushika pesa tukiwa hatujui pesa ni nini, tukiwa hatujui pesa zinatengenezwaje, zinalindwaje, zinawekezwaje na unaweza ukazizidisha namna gani. Wengi hapa mtaungana na mimi, pengine mara ya kwanza kabisa unafungua account benki, kwa wale waliopitia shule, labda alipofika chuoni anapotaka kupokea bumu kutoka shule. Wengine mara ya kwanza ni alipoanza kazi. Fedha tunazishika kila siku, lakini elimu yake si kubwa katika maisha yetu ya kila siku. Na sababu hii imetengeneza utamaduni wa watu wengi sana kutozingatia swala zima la fedha na uwekezaji. Mwaka 1995 baada ya hayati Benjamin Mkapa rais kuingia madarakani, alitengeneza kitu kinaitwa Development Vision, Tanzania Development Vision, dira ya maendeleo ya taifa ambayo aliweka kwa miaka 30 mpaka 2025. Ukifuatilia ile dira inaeleza taifa la Tanzania linatakiwa liweje itakapofika mwaka 2025, ambao ni kama miaka miwili kutokea sasa. Na aliainisha maeneo matano ambayo anataka yatengeneze taifa lifanane nayo. Lakini katika vitu ambavyo viligundulika kama ni driving force vilivyoainishwa kwenye hiyo dira, mojawapo ukifuatilia ilikuwa ni elimu ya fedha na uwekezaji kwa wananchi wa Tanzania. Na dira ilieleza wazi kama hakutakuwa kuna msisitizo kwenye elimu ya fedha na uwekezaji, kama hakutakuwa na elimu ya fedha na uwekezaji, ilikuwa inasema kwamba hatutaweza kufikia hiyo dira tulikuwa tunaisema. Sasa Finscope, taasisi ya kifedha, imefanya utafiti miaka michache iliyopita, imegundua kwamba Watanzania asilimia 48 huwa hawaweki akiba na wala hawaweki uwekezaji wa aina yoyote. Maana yake ni kwamba tatizo ni kubwa sana. Sasa ningependa nikukumbushe kila mmoja aliyeko hapa kwamba sisi kama wanadamu tuna vipindi vikubwa vitatu vya maisha yetu. Kipindi cha kwanza tunakiita ni kipindi cha asubuhi au morning season, ambacho mara nyingi tunasema mtu akifikisha miaka 18 mpaka kufikisha miaka 25. Kipindi hiki tunatarajia mtu awe amejifunza ujuzi wa msingi wa maisha yake. Tunatarajia awe tayari ametengeneza mwelekeo wa maisha yake. Tunatarajia akosee mara nyingi katika umri huu ili apate muda wa kurekebisha baadaye. Kipindi cha pili ni afternoon season, kipindi cha miaka 25 mpaka 45. Kipindi hiki tunasema ni kipindi ambacho tunatarajia uwe unaanza kuearn, uanze kuingiza kutokana na ujuzi ambao ulikuwa umejifunza. Lakini katika kipindi hiki tunatarajia mtu aanze kuwekeza kwa ajili ya kesho yake. Na kipindi cha tatu ni kipindi cha miaka 45 na kuendelea. Kipindi hiki ndio tunaanza kufikiria kuhusu retirement. Maana kipindi hiki tunafikiria legacy, tunafikiria tutaacha nini tukiondoka duniani. Sasa ni bahati mbaya sana kwamba wengi tunakaa tunaishi huwa hatufikirii kwamba vipindi hivi vinapita, na kuna mambo ambayo tukishindwa kuyafanya katika morning season inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana kuja kuyafanya kwenye afternoon season. Sasa ni vizuri kujua kwamba tuna currency tatu ambazo tunazitrade. Tuna vitu vitatu ambavyo tunavibadilisha ili tupate fedha. Cha kwanza ni nguvu zako, cha pili ni muda wako, na cha tatu ni energy yako, nguvu yako. Kwa una muda, una nguvu, I mean, na cha tatu ni pesa, na una pesa yako. Sasa unapokuwa kijana au mdogo, kwenye umri mdogo, utakuwa una muda na utakuwa una nguvu, lakini utakuwa hauna pesa. Unavyoendelea kukua, ukienda afternoon season, utakuwa una nguvu, utapata pesa, lakini muda utakuwa hauna. Utakapokuwa mzee, nguvu zitakuwa zimekuishia. Kwa maana yake muda wa kuzalisha pia utapotea, na kama hujajiandaa, maana yake na pesa pia utakuwa hauna. Kwa maneno mengine, tusipokuwa na fikra za uwekezaji, tunahatarisha maisha yetu na tunahatarisha maisha ya watoto wetu. Benki ya Standard Chartered iliwahi kufanya utafiti wa wastaafu, watu waliokuwa wameajiriwa maofisini, baada ya miaka 5 kutoka kwenye ajira, maisha yao yakoje. Wakachukua watu 100 wakafuatilia maisha yao, wakaja kuchapisha utafiti wao. Baada ya miaka 5, hiki ndicho walichogundua. Watu 49 katika 100 baada ya kustaafu walikuwa ni tegemezi, dependents. Ingawa walikuwa wanalipwa mshahara kwa miaka yote hiyo, wengine walikuwa na vyeo vizuri, lakini maisha yao baada ya miaka 5 yalikuwa hayafanani kabisa na maisha walikuwa wanaishi wakiwa wameajiriwa. 29 walifariki, na wengi walifariki kwa magonjwa ya moyo.
Kwa sababu baada ya kustaafu wakagundua kwamba maisha yao hayafanani na hawezi kuyaendesha sawasawa na wakati wakiwa kazini, kwa sababu hawakujiandaa kuhusiana na uwekezaji, maisha yao hayakuwa vile walivyotaka. 12 kati yao walikuwa broke, walifilisika. Wengine baada ya kupata pesa wakaenda kuwekeza maeneo ambayo hawana ujuzi nayo, hawana uzoefu nayo, hawana network nayo. Matokeo yake nini? Zile pesa wakapoteza. Mwaka juzi nilikutana na mama mmoja ambaye amestaafu, alipoteza milioni 60 kwenye uwekezaji ambao aliuweka mara moja, na ni eneo ambalo hakuwa na ufahamu nalo. Na hili linatokea kwa watu wengi sana. Lakini watano kati yao walilazimika kufanya kazi, si kwa sababu walikuwa wanapenda, lakini kwa sababu walikuwa hawana njia nyingine ya kuishi isipokuwa wafanye kazi. Na wengi wao walikuwa kwenye kada ya ualimu na kada ya afya, kwa maana madaktari na manesi. Lakini wanne walifanikiwa kuwa financial free, walipata uhuru wa kifedha, na mmoja tu ndio alifanikiwa kufikia kwenye level ambayo unasema alipata uhuru wa kifedha kwa kiwango cha juu zaidi. Sasa tafiti zinaonyesha asilimia 76 ya watu walioko sasa hivi Tanzania hawana mpango wote wa kwamba wataishije baada ya kustaafu. Nafikiri kongamano kama hili linatakiwa litukumbushe kwamba ingawa tunaweza tukazungumzia uwekezaji kwa makampuni, lakini pia tunazungumzia uwekezaji kwa maisha yetu ya sasa na ya baadaye pamoja na watoto wetu. Naomba nizungumze kwamba unapotafuta kuwekeza au uhuru wa kifedha kuna hatua 7 ambazo unaweza ukazipitia. Ya kwanza ni ile tunaita dependence, tegemezi. Mtu wa namna hii maana yake hana kipato, anategemea kipato cha watu wengine. Ya pili ni survival stage, yaani mtu ana survive, anapata kipato lakini kinatosha tu kukidhi mahitaji yake ya msingi, na wako watu wengi sana wako kwenye level hiyo pia. Ya tatu, anaanza kutenga sehemu ya kuweka akiba, tunasema amepata stability kwenye fedha zake. Na ya nne, amepata security, anaanza sasa kuwekeza kutoka kwenye akiba yake. Na ya tano, anapata uhuru wa kifedha. Na hapa ndipo tofauti inapoanzia. Kipindi hiki sasa hategemei mshahara wake au nguvu zake, anategemea uwekezaji aliyoufanya. Kwa hiyo tunasema return anayoipata kutoka kwenye uwekezaji itatosha kuendesha maisha yake ya msingi. Na ya sita, anapata financial freedom, anapata uhuru wa kifedha, ambapo hapa maana yake uwekezaji aliofanya, hata siku akiamua aache kufanya kazi yote ile, unaweza kumzalishia kiwango cha kutosha kuendesha maisha yake. Na ya tano tunaita abundance stage. So ninapomalizia, ningependa nisisitize mambo yafuatayo. Kama kweli tunataka tuwe wawekezaji katika level zetu kama watu binafsi, katika familia, katika makampuni na namna yoyote, naomba nisisitize mambo yafuatayo. Cha kwanza ni kwamba kwenye kila familia na kila ukoo lazima atokee mtu ambaye atabadilisha historia ya hiyo familia. Na njia nzuri ya kubadilisha historia ya familia yako na ukoo wako, taifa lako, kijiji chako, mkoa wako ni kuishi tofauti na wengine walivyoishi. Maisha yanaendeshwa na kanuni ya law of cause and effect. Nasema ukiona matokeo fulani, ina maana umefanya vitu fulani. Kama hatutaki kuishia wengine walipoishia, lazima sisi tuwe na maisha tofauti kuliko wao. Kumbuka kwamba hautakuwa na nguvu ulizonazo leo siku zote. Kuna siku nguvu zako zitakuishia. Ina maana lazima ufikirie siku nguvu zikiisha utaishije na utaingizaje pesa zako. Cha pili, ni muhimu sana kujua kwenye kila pesa unayoipata ndani yake kuna vitu viwili. Kwanza, kuna mkate wa kula leo. Pili, kuna mbegu kwa ajili ya kesho. Ukila yote leo, maana yake umeila leo na umeila kesho yake. Don't eat your future today. Unaweza ukasema mshahara wangu ni mdogo, kipato changu ni kidogo, lakini haijalishi. Kwenye kila pesa unayopata lazima kuwe kuna kiwango kidogo unachokitenga kwa ajili ya kesho yako na uwekezaji wa kesho. Jambo linalofuata ni kwamba jifunze kuhusiana na uwekezaji. Ni bahati mbaya sana tukizungumza uwekezaji, tunazungumza watu wengi wanakuwa na fikra kwamba pengine ni watu wenye pesa nyingi sana, watu wenye mabilioni ya pesa. Lakini uwekezaji ni zaidi ya pesa. Uwekezaji ni mentality. Uwekezaji ni ufahamu wa aina fulani. Tafiti za kifedha zinaonyesha kwamba kinachomfanikisha mtu sio kiwango cha fedha. Kinachomfanikisha mtu ni kiwango cha ufahamu kuhusiana na fedha. Ndio maana tafuta mtu yote ambaye ameshinda bahati nasibu, baada ya miaka miwili mitatu atarudi kule alikotoka kama hajaongeza kiwango chake cha elimu ya fedha. Ndio maana hata wewe, kila mmoja wetu aliyoko hapa ndani ana kiwango chake cha fedha cha kushika kulingana na ufahamu wake. Ukipewa cha ziada utaitumia mpaka ibakie sawasawa na kiwango chako cha fedha, ndio akili yako itatulia. Ndio maana ukuta mtu akikopa zaidi ya kiwango chake atatumia vibaya mpaka aje kwenye level ya kiwango chake, ndio anaanza kupata mawazo yanayofanana na kiwango chake. Kwa hiyo lazima utengeneze na utafute elimu ya fedha. Elimu ya fedha sio kwa ajili ya wahasibu au watu wa mabenki. Elimu ya fedha ni kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Tujifunze sisi, tuwafundishe watoto wetu pia.